Vipi mwanangu? Mbona uko chini hapa? Kwani kuna shida mwanangu?
Oa. Oa. Yule siansi yule. Mbona kaleta dharau afu mwanetu tunakukuta chini? Oa, subiria kwanza mwanangu.
Oa, vipi mwanetu?
So poa mwanangu. Oa, subiria kwanza mwanangu. Wewe vipi mshikaji wangu wewe? Wewe mbona jao sasa? Inawezekanaje mwanangu unamweka chini kama vile? Wewe kama nani yani? Mbona unachukulia poa? Kisa kimke chako kile ndo unachukulia baridi nini, unaona ile kila mtu unamuweza unamweka mtu wa mtu chini yani. Ngojea sasa msha.
Kwa hiyo ndo tayari hivyo? Mwanaume mzima, usiku mzima, unanipigia simu umenimisi. Kimoja unanipakaza pakaza jasho. Eh? Hebu jitahidi basi kuwa kama akina Aslay, zungusha zungusha hata uno. Unanipa mimi kimoja? We vipi?
Kwa hiyo wewe unajua mimi nimekaa kimya hapa na kusikiliza unavyobwabwaja bwabwaja. Eh? Kwa hiyo usiku mzima wote kazi yote niliyoifanya mimi sio kitu maana yake. Eh? Nimejisumbua. Kwa hiyo mimi nakupaka jasho wewe, si ndio hivyo eh? Mimi afu kitu kingine sikiza. Fikiria kitu kimoja. Mimi saizi kumepambazuka. Umeona? Inabidi niondoke niende nikatafute. Sasa je, nikikaa hapa ndani tutakula hivyo viuno? Mbona nyewe wanawake hamna akili nyie? Eh? Kwa hiyo unataka nibaki hapa ndani mwanzo mwisho tukae tunakatiana viuno tu viuno tu viuno tu, si ndio hivyo? Mwacha ujinga bwana.
Kazini kitu gani bwana? Kazini kazini unanipigia simu umenimisi, unakuja kunipakaza jasho. Mwanaume gani wewe?
Ah? Kwa hiyo sasa hivi unaniletea dharau, si ndio hivyo eh? Wewe mwanamke unaniletea dharau. Unakumbuka siku nilikwambia kule, ukizingua unaondoka. Anaweza akaja mwanamke yoyote hapa akachukua nafasi yako. Oya, mimi sizinguliwi babu. Kwa hiyo mimi sasa hivi unanidharau. Sasa sikia, nilikuwa nina mpango wa kuondoka, siondoki. Nakaa hapa hapa. Tutagamuane we, tudinyane we. Naomba uvue hizo nguo nikukute kama ulivyozaliwa. Lala hapo nikukamie. Unazuzuba zuba nini? Nikuonyeshe. Wewe si unaniletea dharau mimi? Eh? Tulia huko. Eh. Sasa mke wangu, mimi naomba tumalizie basi hivyo vitano vilivyobaki. Si unaona?
Vitano tena?
Eh?
Mi siwezi.
Sasa uwezi nini vitano wakati hiyo ni vya kiafya ndio inatakiwa twende vitano vya mwisho. Sasa uwezi nini sasa mama mtu wakati mimi unajua kabisa mimi ni hivyo 20 nilikuwa kama vile najitafuta sasa ndio nimejipata saizi. Yaani saizi ndio najiona sasa nipo kwenye reli. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimalizie hapo kiafya hivyo vitano at least nikienda hivyo vitano tu najiona sasa mimi mwepesi hapa. Kwa hiyo fanya hivyo basi. Nihurumie basi, mimi nataka vitano basi tufanye hata tutoe kimoja viwe vinne tu basi.
Siwezi. Siwezi.
Sasa uwezi nini sasa jamani we?
20 uongeze tena vitano.
Kwa hiyo wewe unapingana na Jaiva kwa sababu Jaiva aliimba mtoto kautaa na muda ule uliniambia mimi nakupaka paka jasho. Maana yake nilikuwa nakupaka paka jasho kwamba mimi sijiwezi. Haya, sawa, nimejitafuta nimejipata sasa, nishajiweza sasa hivi nipo kwenye reli, unaanza kunivimbia, unaanza kuniletea dharau, unanikazia kazia. Au sio? Wewe sikia nikwambie mimi nipe vitano. Basi katika hivyo vitano mimi napunguza. Tufanye vinne. Tutoe kimoja, yani tufanye vinne. Umeona? Kwa kama tunafanyaje sasa mama mtu? Malizia basi na wewe.
Siwezi bwana, nataka tuoane tena kilichobaki hapa.
Sasa nyewe wanawake mnataka nini? Eh?
Mkipata mtu mnaanza kusema mara kikaroti, mara sijui kimoja chali, sijui cha mkwezi. Haya ni mimi nimeenda hizo nyingi, mnaanza kunipinga, unaanza kunipinga, unanipinga. Kwanza mimi ndo nina historia nzuri kwa hapa da, mimi ndo nimevunja rekodi 20 ndani ya lisali moja. Umeona masaa 4 nimepiga 20. Ina maana maximum fanya minimization pale, utakuja utapata mahesabu. Katika wanaume wa da wanaoenda 20 ni mimi. Mimi ndo peke yangu nimevunja. Natakiwa niingie katika kitabu cha Guinea Bissau, ila sio ile nchi. Sasa fanya juu chini bwana, unigee hicho kimoja hivyo vitano vilivyobaki bwana, mama mtu, tumalize bwana, au usinifanyie.
Niache, siwezi bwana.
Ah, uwezi nini bwana wewe, mtulia basi hapa. Ah, sasa inatosha nini wakati mimi unaniona mimi nina midadi hapa, wewe usiniletee hizo bwana, wewe vipi wewe?
Inatosha.
Mlete bwana yeye nanili hizo bwana. Ah.
Smile, fake smile, minacheka kiuongo.
Purchase your tracks today.
A fake smile, fake smile.
Baby, kwani umeenjoy sana?
Ah, sana. Nimeenjoy sana. Ah, unafikiri masiala? Ah, na hivi mwembamba. Ai ai ai. Hey. Ai ai ai. Hizo nane hizo. So sio kitoto. Yaani nimeenda kweli kweli. Kuna muda nilikuwa naenda mpaka nasema hivi niko safarini naelekea Kigoma kwa sababu nilikuwa unajua kuna kusafiri na kufunga safari. Sasa mimi nilikuwa naona nimefunga safari kweli kweli. Unajua sisi ma midfield sisi ndo viungo washambuliaji. Kwa hapa Bongo unaweza kusema kwamba Kratos Chota Chama ndo kama mimi hapa. Umeona wazee wa tukiweka hapa tunampa mtu anaitupia golini. Ndo sisi. Ukienda Ulaya Ulaya huko wanaita Ricardo Izecson Santos Leite aka Kaka Ricardo huyo wa Brazil. Ndo watu kama sisi viungo washambuliaji. Ah, na ni gundi baby, umebarikiwa. Yaani gundi kweli kweli. Hakuna pwa pwa pwa. Hey. Ah.
Acha utani.
We hatari wewe.
Mume wangu wakunisaliti wewe? Unaniingizia mwanamke ndani kwenye chumba changu.
Sasa Kidoti, mama mtu. Kwanza samahani. Samahani sana. Alafu usiseme nimekusaliti. Unamwona huyu? Huyu nimemleta akusaidie. Umeona, unajua muda ule mimi nilikuwa nakuangalia unavyojiliza, unasema eti nilikuwa nakwambia kabisa tumalizie hizo tano zilizobaki, lakini ukawa unajishaua unasema oh, mimi siziwezi, mara sijui nini, umeenda 20. Sasa nimemleta huyu hapa akusaidie hizo tano zilizobaki. Unamwona huyu kweli sio tano, nimeenda 8. Yaani kaongeza na hizi extra option hizo. Kanibariki mpaka 3 za ziada. Alafu kwa bei chetu. Umeona? Sasa cha msingi mimi kawaida yangu at least niende kama kwa huyu hapa nimeona ni gundi, aka mna gundi kweli kweli, hakuna pwa pwa pwa. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niende kama 15. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipishe kwanza ukae nje, alafu mimi nimalizie hizo 7 zilizobaki. Eti ndio unaondoka kweli? Ha? Unaondoka? Niachie uwanja wa Taifa uone ninavyoupelekesha pelekesha. Siku ile dabi si ilishindikana? Ile dabi ya siku ile ya Simba na Yanga ile tarehe 8 si ilishindikana? Siku ya wanawake duniani naiwakilisha leo. Hii ndo dabi yetu sasa. Mama mtu, kongoloa nguo hizo utulie kama ulivyozaliwa. Niendelee na show. Sasa mama mtu, sasa mbona umetoka ndani umekuja kukaa huku afu umeniacha peke yangu ndani, mimi nimetulia nashangaa huyu mtu harudi. Hii inakuwaje hii kisomi inaendaje hii? Mimi sijaielewa kabisa. Inakuwaje unaniacha ndani, unaona kabisa mmeo nipo ndani, unakuja unakaa nje. Unakaa unawazawaza hapo uko peke yako. Hii inakuwaje bwana mama mtu? Hem, twende ndani bwana. Wewe unajua tena mimi nimekumisi bwana kitambo sana.
Naomba usinishike. Mkinga wewe, naomba usinishike. Sijawahi kukutana na mwanaume mshenzi kama wewe. Mwanaume mshenzi wa tabia. Mfuate huyo mwanamke wako ambao ni mnato. Mimi popopo wa kazi gani? Unanitaka wa kazi gani? Kwanza najuta kuzunguka kote. Yaani najuta kuwa na mwanaume kama wewe.
Unajua wewe hujanielewa kitu kimoja. Yule mwanamke wa siku ile, kwanza mimi nataka uelewe kitu kimoja. Yule sijafanya naye kitu chochote. Yaani yule ulinikuta nimekaa naye pale, nimetulia kwa sababu yeye mwanzo alikuja akasema mimi nina shida, nina shida. Yaani alikuwa na shida zake nimsaidie.
Mimi nikasema sawa, acha nimsaidie shida zake, lakini mimi mwenyewe nikasema ngoja nimchezee mchezo mke wangu nione je ananipenda. Mimi nikawa nataka nione una react vipi kwamba mimi ukinikuta na mwanamke tumekaa kitandani. Kwa hiyo mimi sikufanya naye kitu chochote. Wewe ni mafikirio yako tu hayo ya kusema kwamba mimi nikuache, sijui mimi nimefanya nini mara pwa. Hayo yote yanatoka wapi mke wangu? Hebu achana nayo bwana. Rudisha moyo wako bwana. Mimi siko hivyo bwana. Yule mwanamke yule muone, yani unavyomuona. Kwanza mimi vile sio vitu vyangu. Basi unaona wewe jiangalie yeye na wewe ulivyo. Wewe at least unabebeka. Yeye mimi yule si hata mkono mmoja mimi nambeba tu. Ashumu mama mtu. Mimi na unavyonijua mimi mzee wa 8, 10, 15 na mwili ule jamani, mimi nikisema niende jamani sintazika jamani. Sintashtakiwa kwa mauaji. Yule nimeenda zangu kabisa goli 7 8 yule sintamuua yule. Mimi sijafanya kitu chochote. Mimi nilikuwa nakutisha tu bwana mama mtu. Si unajua.
Mkinga we jamani, ushalegeza tena.
Twende bwana mama mtu bwana. Ndio. We usio na shaka. Mimi nakupenda wewe. Unaona? Mpaka nimekuchukua nimekuweka mule ndani. Ina maana mimi nakujali wewe. Yaani wewe ndo mwanamke ambaye sijawahi kuona yani dunia nzima. Yaani wewe ndo mpenzi wangu wa milele, amina. Wewe. Sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Wewe kwanza ni mzuri ujue mke wangu wewe. Wewe mzuri wewe. Sio rangi ya mtume hii. Na hapa ndo hautumii cream. Wewe unajiona ulivyo hapa. Ungekuona paka paka vilosheni losheni hapa. Mimi nimekupenda kwa kitu kimoja. Yaani wewe ni sabuni tu tena ile ya mche yule. Sihitaji sijui malosheni, sijui manini nini na saluni kidogo basi. Mama mtu twende bwana ndani bwana. Tangulia bwana, anachoma ndani. Mimi nataka nikale nikajilie vitu vyangu.
E Mungu Baba, simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika, hata sijui wai kwa nini kila nalofanya linabaki potea yani.
Ngoja nione niende na hesabu hesabu at least kwamba imo yaliyomo yamo. Unajua nini mwanangu kipande? Mwezi uliopita mimi si nilisafiri babu.
Nakumbuka.
Nilisafiri nilienda Ichemba huko. Ichemba kwetu. Umeona bwana? Sasa wakati narudi kama unavyojua bwana, nilikuwa nimepanda basi moja refu sana lile basi. Tumefika pale Morogoro, pale Msamvu pale. Ikabidi abiria tuingie tule sasa tunaingia kwenye mahoteli tule.
Roundabout pale.
Pale. Sasa wakati basi linafika pale mwanangu, mimi nikawa nashangaa, mbona watu wanalishangaa basi letu? Umeona mwanangu? Sasa kusogea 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 nashangaa, nikamuuliza mama mmoja, "Nyinyi mbona mnaangalia basi letu, shida nini?" Akaniambia, "Baba, tazama nje. Unamuona huyo kinyonga aliyeng'ang'ania basi lenu?" Nikasema yani kila akibadilisha rangi, basi na basi na jenyewe linabadilisha rangi. Umeona mwanangu?
Nkinga. Wewe mbona mwanangu muongo sana wewe? Acha uongo bwana.
Mwanangu kipande.
Faza.